Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum kwa ajili yako, na hapa leo hii studio, katika studio zetu nimetembelewa na mgeni. Ni mtoto mdogo sana ambaye ameimba wimbo kwa Rais Samia Suluhu Hassan akimpongeza kwa mambo yote ambayo amefanya katika huu uongozi wake. Mambo mtoto mzuri, njoo basi. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Dori.
Unaitwa Dori. Jamani Dori. Dori nani?
Rasi.
Sasa Dori, mimi mbona najua unaitwa Natalia? Angalia, angalia huko. Ehe. Mbona najua unaitwa Natalia? Natalia ni jina la nani?
La mziki.
Jina la mziki. Dori, nani alikufundisha kuimba?
Baba.
Baba ndo alikufundisha kuimba. Na ule wimbo wako ule mzuri. Nani alikusaidia, alikuandikia?
Baba.
Kwa baba alikufundisha kuimba na akakusaidia kuandika wimbo. Dori, una miaka mingapi?
Mitatu.
Unasoma? Unasoma wapi?
Blue Tanzanite.
Blue Tanzanite? Iko wapi hiyo?
Iko Mererani.
Unasoma darasa la ngapi?
Mido.
Unasoma Mido? Jamani, wewe mkubwa eh? Na marafiki zako wanajua kuimba kama wewe? Umewafundisha? Wanaimba nyimbo gani?
Ya kwangu.
That's nice. Sasa Dori, Umemwimba Rais Samia, umemwimba Waziri Mkuu, Waziri Mkuu unajua anaitwa nani? Nani?
Majaliwa.
Ehe, ukamwimba na makamu wa rais anaitwa nani?
Makamu wa rais.
Anaitwa nani? Mpango, Dr. Mpango. Ehe, umewaimba wote. Sasa ukiwaona unawaambia nini?
Alipe keki. Na baiskeli.
Baiskeli unaweza kuendesha? Unaenda nayo wapi?
Shuleni.
Aha. Ehe. Basi niimbie ule wimbo wako. Ule wimbo wako mzuri. Haya, niimbie basi.
Nakusalimia, shikamoo bibi. Kabla yote, hongera bibi, baba mendako mibaki bibi, koti la babu amevaa bibi. Mungu msaidie bibi yangu atongoze kama babu yangu Baba Majaliwa, Mpango na Bibi Samia. Hapo mambo ni sawa sawia. Huu ni utatu takatifu, maendeleo sasa maradufu. Bibi Samia, mimi nakuaminia. Wanawake tunaweza, tuoneshe dunia. Naitwa Dori Last Lion, Soma Baby, Blue Tanzanite. Ngara bibi, ngara bibi, ngara bibi, ngara bibi.
Umeimba vizuri. Dori, unajua kuimba wimbo mwingine tena? Wimbo gani?
Ajira za watoto ni mbaya, msitumikishe watoto, tupelekeni shule. Elimu ni muhimu, muhimu.
Hiyo wimbo wako mzuri. Nani amekufundisha wimbo wako huo?
Baba.
Baba. Ehe, alafu na ndo amekuandikia wimbo wako. Unaimbaga na baba? Baba naye anaimba? Haya. Sasa mtazamaji, tuende tukamsikia baba yake na Dori, maana tupo naye hapa studio na yeye atuelezee kwa kifupi kabisa safari ya mtoto wake mpaka kufikia hapa. Karibu sana studio.
Asante, nishakaribia. Habari ya wewe?
Nzuri. Tumeona hizi siku mbili tatu wimbo wa binti yako umekuwa kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia WhatsApp mtu ameuposti status, ukienda Instagram, kila mahali upo. Je, kipaji chake hiki mlikigundua muda gani, wakati gani?
Nadhani si muda mrefu sana. Mimi nimekuja kugundua kipaji cha mtoto wangu baada ya kuwa kabla akiwepo rais wetu John Joseph Pombe Magufuli hayati.
Mm.
Nilikuwa naandika wimbo uliokuwa unamuhusu yeye kwa ajili ya kumpongeza alivyokuwa akifanya.
Mm. Mm. Mm.
Wakati naandika wimbo huo, mara nyingi mtoto wangu hupenda kuwa karibu na mimi.
Yeah.
Basi akawa ananisikiliza tu, nafanya mazoezi, ananisikiliza.
Mm.
Siku moja nikiwa safarini Mwanza, nikapiga simu kusalimia familia.
Mm. Mhm.
Alipopewa simu, baada ya kusalimiana akasema, baba tuimbe.
Mm.
Sasa nikajiuliza tuimbe vipi? Nikamuuliza tuimbe wimbo gani? Akaniambia wa Magufuli. Naiombea amani, Oktoba nitimize, nimchague Magufuli, rais mzalendo mpenda.
Nchi yangu, haki yangu, rais wangu, nchi yangu,
Asante Mashinji Sumai, huko mliamua kubwaga, afanyayo Magufuli, hiyo sio siasa bali mnategemea nyie nguvu kumshinda aliyeteuliwa na kuku habebi mzigo.
Lowassa, Manyanga, utapinga, ni ujinga, nyumba na muumba, punda,
Magufuli ndiyo baba ahadi zako zote umepata, sekta ya afya umepata, elimu bure umepata.
mbwa, vema, vema,
Mm.
vema,
Ndo huo wimbo uliosababisha mimi nikagundua mwanangu anapenda muziki na ana kipaji cha muziki, maana nilikuwa mbali na tukaimba kupitia simu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilivyorudi aliniambia, baba, na mimi nataka kuimba.
Mm.
Nikafikiri niimbe naye wimbo huo, lakini nikaona haina sababu, nikamkatalia.
Mm.
Imekwenda akaniambia na mimi nataka kuimba.
Mm.
Basi nilikuwa nimemwandikia nyimbo moja iliyokuwa inasema ajira za watoto ni mbaya, lakini nilivyoandika wimbo mwingine huyo Hongera Bibi, tena tulikuwa tunatembea, yeye akaona kama ana melodi fulani, mimi nikamwambia hey, hongera bibi, hongera bibi.
Mm. Mm.
Akasema yeye niandikie huo na mimi niimbe.
Mm.
Huo ndio niliomwandikia na alishika haraka sana, mapema sana akawa ameweza kushika wimbo huo.
Mm. Mm. Okay. Na pia sasa hivi jinsi hali inavyoelekea anapata umaarufu. Je, wewe kama mzazi una mpango gani wa kuhakikisha kwamba unakuza kipaji chake hiki lakini pia na darasani anashika masomo?
Kwanza mwanangu, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtoto mwenye upeo na ufahamu mkubwa sana.
Mhm.
Shuleni mitihani yeye anakuwa wa kwanza.
Mhm.
Unaona? Alafu hata ukisema kwamba una muda unafanya vitu vingine, atakwambia baba, homework.
Mm.
Hapo alipo anasoma baby, lakini anajua kusoma, anajua kuandika, anajua kuhesabu.
Mm. Mhm.
Huyu hapa mwenyewe unaweza kufanya naye chochote na akafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata shuleni wao wenyewe wanashangaa.
Mhm.
Madamu wake anasema ni katika wanafunzi nilionao, basi Dorini ni mmoja wa wanafunzi ambao. Hiyo ni nyimbo moja, huenda labda na nyimbo ya pili, lakini sana ni masomo.
Anafanya vizuri. Mm.
Unajua sikutaka kumnyima uhuru wake wa kuweza kuimba kwamba nimkatalie,
baba mtoleke chongeo,
Mm.
bado mdogo, lakini nisema
mtoleke chongeo, baba mtoleke.
Dori anapokuwa nyumbani muda baada ya masomo, baada ya kurudi kutoka shule, huwa muda wake ule mwingine anafanya vitu gani?
ndio. Cha kwanza, Dorini anaporudi nyumbani kutokea shule lazima ahakikishe kwamba wazazi mmeona alichokiandika, ndiyo furaha yake.
Mm. Mm.
Bila hivyo yani, alafu aandike kwanza homework.
Mm.
Yani hata kama ni kula au kufanyaje, hali mpaka aandike kwanza homework.
Oh my.
Akimaliza ndio anaingia kwenye michezo yake ya kawaida na watoto wenzake, na kama hivyo tayari watoto wote mtaa mzima wanapenda wimbo wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ratiba za Dorini. Lakini yeye bwana lazima afanye homework kwanza na uone madaftari yake.
Na wakati mnarekodi ule wimbo wake, kwa sababu umetoka vizuri kweli na alikuwa ametulia, changamoto gani mlikumbana nazo labda katika kurekodi ule wimbo?
Ndio.
Ulitumia muda gani mpaka ukakamilika? Ukiangalia ni mtoto, lazima atakuwa anaimba kidogo alafu na kucheza cheza.
Hakupata tabu yoyote producer yule. Kwanza alishangaa. Alisema nishafanya kazi na watu wazima, anashindwa kwenda na biti na anarudia.
Mm.
Lakini yote ni kwa sababu ya ufahamu na kipaji alichoweka Mwenyezi Mungu.
Mm. Kwa hiyo wimbo ulienda vizuri.
Ulienda, yani alivyoingia kule kodi, mimi nimuelekeza tu pa kuanzia, sababu anajua biti nilikuwa nayo tangu nyumbani.
Mm. Mm.
Alipimba, hatukumaliza hata nusu saa kwa kufanya ile shughuli ya Dorini.
Mm-hmm. Na mle
Ndio huyo bwana mwenyewe studio akasema mimi nitahitaji gharama kidogo tu kwa ajili ya kufanya video ya huyu mtoto, sababu alichokifanya ni kikubwa sana.
mm. Mm.
Mpaka sasa hivi labda ukiachana na haya masuala ya kuimba, wewe unavyomuona Dori anapenda vitu vya aina gani? Hapo mbeleni labda ungependa wewe kumuona anakuwa nani, ama yeye anaonyesha kwamba anataka kuja kufanya mambo gani zaidi?
Ni vigumu mapema sana kuliongelea hilo, ila kusoma na kuandika. Hata leo asubuhi yenyewe nikiamka tu kitandani lazima akwambie tufanye tusome kwanza. Mimi nilimnunulia kitabu, kwa hiyo anacho, lazima tusome kwanza. Kabla ya kulala pia tusome. Mchana, yani ndio ratiba zake, na ana uwezo wa kuandika haraka sana tofauti na unavyotegemea.
Unajua Dori, unajua kucount? Unajua kuhesabu? Hebu hesabu kidogo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Unajua kuhesabu? Mtoto mzuri, achukua kichongeo chako. Huyu ni nani? Ni fish. Ni nani huyu? Huyu ni nani huyu?
Mbona nadondoka?
Mtazamaji, kama tulivyomsikia baba mzazi wa Doreen, Ras Lion, ameweza kutuelezea na yeye kwa urefu kidogo kuhusu historia ya mwanaye hadi alipofikia kuimba. Sasa twende tukaone wimbo wenyewe ambao amewimba Doreen, ama anajiita Natalia, anakuambia Natalia ni jina lake la muziki, si ndio? Okay.
Nakusalimia shikamoo bibi, kabla yote hongera bibi, baba mdogo mbaki bibi, kotla baba mva bibi, Mungu msaidie bibi yangu atongoze kama babu yangu kwa Majaliwa mpango wa Bibi Samia, hapo mambo sawa. Huu ni utatu mtakatifu, maendeleo sasa maradufu. Bibi Samia mimi nakuaminia.
Wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Wanawake tunaweza, tuoneshe dunia. Naitwa Doreen Ras Lion, nasoma Baby Blue Tanzanite. Hongera bibi, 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 hongera bibi.
Na wewe pia unaimba baba, unaimba?
Mimi nimeimba tangia miaka 1999, 2000 nikatoa albamu ya kwanza.
Maskini maskini, baba, baba, baba umevaa maskini, maskini.
Naam. Mtoto wangu anaujua wimbo umaskini huu, umaskini huu, umaskini huu utaisha lini? Maskini huu, umaskini huu, umaskini huu utaisha lini? Tutalee umaskini hadi lini? Na ni nini alishafanyika tangu kilio hiki alipoanza kusikika? Mimi nakumbuka mara ya kwanza kusikia neno hili umasikini, nilikuwa bado mtoto mdogo. Nilikuwa mimi na mama yangu. Mama yangu alikuwa anafua nguo zangu. Sabuni aliyokuwa natumia kufulia nguo zangu ndiyo iliyosababisha mimi kulijua neno hili umasikini. Yeah.
Ndio wanangu,
Ehe, sasa na wewe kwenye muziki babako. Na sasa hivi umeacha muziki kabisa ama bado upo?
watangu, napenda yangu nyimbo.
Sijaacha mziki, unajua tunafanya shughuli zingine, lakini sijaacha mziki kwa maana bado naweza kuandika na nina wimbo mwingine nimetengeneza na nyimbo ambazo nimetengeneza lakini nahifadhi tu. Kuna wimbo nimetengeneza na Duli, ni mzuri sana.
Kwa tutegemee kusikia ama bado?
Hapana, hapana, bado hivi sasa nguvu yote nimehamishia kwa Natalia.
Okay, sawa sawa.
Maana huyu anahitajika asome. Kwa hiyo hii anaweza akatoa nyimbo zake mbili tatu basi
Okay.
Baba,
akarudi kwenye kusoma kwanza, yani msimsikie kwa muda mrefu kwanza.
Miko.
Okay, sawa. Mtazamaji, umeweza kumuona mtoto huyu Natalia ambaye wewe Pengine umekuwa tu ukiona video zake huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia umeweza kumsikia na kumwona akiimba wimbo wake kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya.